Ambacho mimi nakiona mimi sioni kwamba swala la Dube lina mgogoro, pamoja na kwamba watu wamelikuza as if kuna mgogoro. Hakuna mgogoro kwa sababu Dube na Azam wamefuata taratibu ambazo zinatakiwa kufanya kama mwajiriwa yoyote yule. Dube alikuwa mwajiriwa wa Azam kwenye timu yao. Na ninaamini katika utaratibu wa usajili katika Tanzania ni vitu vya kawaida. Unaposajiliwa mchezaji lazima kuanzia daraja la kwanza, daraja la pili mpaka ligi kuu kunakuwa na mkataba. Kuna mchezaji yoyote ambaye amesajiliwa na klabu hapa Tanzania bila kuwa na mkataba. Kwa hiyo unaposajiliwa na timu unakuwa na mkataba ambao unakuwa mkataba wa pande zote, pande mbili, klabu na mchezaji. Na baada ya kukamilika mkataba huo, ni kawaida lazima muende mkausajili TFF. Mkiusajili TFF, na maana TFF wanakuwa na nakala ambayo wanakuwa nayo ofisini kwao kwa ajili ya kwa lolote likitokea, ili wautumie kutatulia matatizo. Kwa hiyo Dube aliposajiliwa Azam lazima kulikuwa na mkataba, na ndani ya mkataba kulikuwa na terms ambazo wamekubaliana kwamba inawezekana ukitaka kuvunja mkataba unafuata taratibu hizi na hizi na hizi ambazo Azam wameeleza wazi. Anasema walikubaliana kwamba atakayevunja mkataba basi kama mchezaji alipe dola kadhaa. Na Azam hawana shida, wamemwambia kwa sababu Dube umeamua kuondoka, basi tekeleza mkataba kwa kulipa fedha hizi hapa. Kwa ni swala la Dube, na Dube naamini amezingatia mkataba wakati anaamua kuondoka Azam, na Azam hawezi kumlazimisha kwa sababu kuna kitu ambacho watu wanachanganya. Sio lazima Azam ashinde kukidhi mahitaji au kukidhi baadhi ya vitu fulani ndio mchezaji aondoke. Hapana, kama kanuni au mkataba ulikuwa unaeleza terms za kuvunja mkataba, hata kama Azam hawajafanya jambo lolote la kuvunja mkataba, mchezaji mwenyewe anaweza kaamua, kasimama, kasema nimeamua kuacha kucheza mpira, kwa hiyo naomba nivunje mkataba. Wanarudi kwenye terms zao ambazo alikubaliana. Azam anasema alikubaliana dola kadhaa. Kwa hiyo ni swala la mchezaji kuenda kulipa hizo fedha ili waweze kuondoka. Lakini kuna jambo ambalo linaweza kujitokeza kisheria ambalo inawezekana Azam wanachosema kwamba ni dola kadhaa, inawezekana haziko kwenye mkataba huo, wameongea tu kwa maneno. Kwa hiyo mchezaji anachotaka kuangalia, je, hiki walichosema Azam niweze kuweza kukompensate, je ni sahihi au sio sahihi? Kama sio sahihi, ndio maana sasa mchezaji anaondoka anaenda TFF, na ninaamini kwamba wakati anaandika barua hiyo aliandika barua na nakala amewapelekea TFF, ndipo anapoenda TFF kwamba mimi nimeamua kuvunja mkataba na Azam, lakini Azam wananilazimisha nilipe kiasi kadhaa ambacho kwenye mkataba hakipo. Kwa TFF kupitia kwenye kamati yao ya sheria na hadhi za wachezaji wataitisha mkataba, watawaita wote, naangalia kama klabu imekosea, watawaambia kwamba ninyi mkataba wenu haumlazimishi mchezaji kulipa dola kadhaa, ila mlisema 1 2 3. Kwa hiyo wanaamua. Au kama mchezaji ameamua kuondoka na hataki kuchezea timu wakati mkataba unasema lipe kiasi kadhaa cha fedha na anaondoka bila kulipa, klabu nayo ina uwezo wa kwenda TFF kuambia kwamba mchezaji amegoma kuchezea timu yangu, na wakati mkataba wangu nasema ili agome kuchezea mkataba wangu anatakiwa alipe kiasi kadhaa na hajalipa na ameondoka katika timu. Kwa TFF kupitia kamati yao wanajadili na kuhakikisha kumwambia mchezaji kwamba anatakiwa arudi kwenye timu yake kuchezea mpaka atakapotimiza masharti kwenye mkataba. Hiyo tunatolea mfano ilivyotokea kwa Faisal. Faisal Yanga alienda kumshtaki TFF, walienda kumshtaki TFF wakaonyesha dhahiri kabisa kwamba Faisal umefanya makosa, unawajibika kubaki kwenye timu. Baadaye wakakaa chini wakalimaliza. Kwa hiyo mimi naona hapa hakuna mgogoro, kwa sababu ni mchezaji tu, na naamini mchezaji kuna kitu amekiona kwenye mkataba ambao kinampa nafasi ya kuvunja mkataba. Yule ni professional player, hawezi kufanya makosa kama hayo, na si ajabu hata timu ambayo anataka kwenda labda nayo imeangalia kwa meona kuna room ya kuweza kuvunja mkataba, ndio maana mchezaji amebaki na msimamo huo kwamba anataka kuondoka. Labda kinachosikitisha ni kuona anaondoka katikati ya ligi ina.